Barua kutoka katika shirikisho la mpira miguu wa soka wa Tanzania, ikiwa ni taarifa kwa umma, taarifa kwa wananchi, haswa kwa wale wapenzi wa soka wa Tanzania, ni kwamba mawakili watano waliofungua kesi Mahakama Kuu kutaka izuie uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu Tanzania, Tanzania Football Federation, wameshindwa. Mawakili hao wakiongozwa na Alois Komba wametakiwa pia kulipa TFF gharama za kesi hiyo. Uamuzi huo uliotolewa jana na Jaji Salma Magimbi wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Na ikiwa ni taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 16 mwaka 2025. Sasa taarifa hiyo ni kwamba kwa ndugu Alois Komba ambaye pia yeye alikuwa kipaumbele kutaka uchaguzi usifanyike, ambapo nafikiri kulikuwa na changamoto kwa Rais Wallace Karia wakijaribu kutaka kumpinga na kutaka kumwondoa katika madaraka ya urais wa TFF. Kwa hiyo wakahakikisha kabisa kwamba wanakuwa kinaga ubaga katika kesi ambayo waliweza kufungua na kutaka uchaguzi usifanyike kabisa, lakini mwisho wa siku Mahakama Kuu wameweza kutoa maamuzi na pia wakijaribu pia kuhakikisha kabisa kwamba kila mmoja anapata haki yake, na huku pia kwa Jaji Salma Magimbi ambaye yeye akiwa katika Mahakama Kuu na kuweza kutoa pia maamuzi yaliyoweza kutolewa na mahakama ni kwamba katika masjala ndogo ni kwamba majibu yaliyoweza kupatikana ni kwamba kwa ndugu Alois Komba ilitakiwa pia alipe gharama, japokuwa hawajaidhinisha kwamba ni gharama za shilingi ngapi za kesi, lakini pia tayari hukumu imeshatolewa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana pia na uchaguzi hautafanyika wa uchaguzi wa rais, basi nikufahamishe tu kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.